Yes, is another beautiful day. Niko Kitunda Magole. Kitunda Magole kwa msiopafahamu, unakuja mpaka airport, then unaenda Gongo la Mboto Banana, Gongo la Mboto Banana pale, unaingia kushoto huku ndio unaingia Kitunda. Na kilichonileta huku ni kuwatangazia nyumba inayouzwa ambayo ipo Kitunda Magole. E bana, nyumba yetu ndo hii hapa. Huu ndo muonekano wa nje. Hapa nilipoanzia ni hii nyumba. Kwanza ni details, ni nyumba moja kubwa ya kisasa yenye vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina dining, ina sebule na ina jiko, na vile vile nje ina boycott ambayo ina vyumba viwili na choo cha nje cha kwenye boycott na choo kingine pembeni kwa ajili ya watu wa frame. Ina frame pia nje, ina frame tatu ambazo mnaziona. Kwenye frame hizi kushoto hapa, hichi ni choo chao. Hiyo ni frame ya kwanza, ile frame ya pili, ile frame ya tatu. Kwa hiyo inauzwa wote ni general, nyumba pamoja na frame zake na boycott. Nitaingia ndani mtaona. Hapa nilipo kama nilivyosema, hizi ndo frame, hapa ndo nje. Eneo lake lina ukubwa wa square mita 1200, yani mita 30 kwa 40. Umeona, hiyo ndo frame ya kwanza, hii ndo frame ya pili. Nimeanzia nje kidogo ili muweze kuona. Hii ndo frame yenyewe, nasogea ili muone ukubwa wa frame. Frame ni kubwa sana, umeona eh? Kwa hiyo can't you imagine unanunua nyumba unapata na frame tatu za biashara. Kwa hiyo kama una invest kwenye kununua nyumba unapangisha ndani na nje. Umeona bana? Hizi ndo frame nzuri kabisa za kisasa. You see? Umeona bana? Kwa hiyo zinaanzia pale. You see? That neighborhood, barabara ya mtaa, then frame hizi hapa tatu, then gate ndo lile pale. Interest nyingine unaweza katokea huku, katokea huku, lakini nimeanzia upande wa frame na hapa ndo interest yake kubwa kabisa. Umeona bana, ambayo inaanzia pale kwenye ile taa pale, frame nani, fence inaanzia pale. This is main gate. Let's go inside. Umeona bana, kiingia hapa kuna parking space kubwa kabisa, gari hata 100 unapaki. Kulia kwangu kuna mabanda ya kuku, nilisahau kusema kwenye maelezo ya awali. Ili ni banda unaweza kufuga kuku wherever. Unaona bana? Then ukigeuka hivi kama nilivyowaambia, hizi ndo frame pale, huku ndo kwa nyuma kwake, mtu anaweza kaingilia huku. Na upande wa frame mwisho kule nilisema ni choo, kile ni choo cha watu kwenye frame. Kama ukiwa umepangisha wapangaji wako kwenye frame hawashei choo na humu ndani. Wao mambo yao yote yanaishia huko. Kila mtu ana luku yake, wanaishia huko huko na nitawaonesha. So far huu ndo muonekano wa nje wa nyumba yetu. Umeona bana? Huu ndo muonekano wa nje. Hapa kwa mujibu wa mwenye nyumba alitengeneza hivi kwa ajili ya kuja kutengeneza garden moja ya kinyamwezi kabisa. Umeona bana? Eneo ni kubwa. Unajua eneo kubwa, sehemu fulani imetulia. Ushuani cool kabisa, yani sio ile Kitunda Uswahilini, hapana. Kitunda fulani ambayo imepoa sana. Kwa hiyo nimeanza nje kwanza kuwaonesha mabanda, kuwaonesha frame kwa ndani inaonekana vipi. Umeona kama hivi hapa napanda migomba huku. Alafu niliwaambia nyumba ina boycott. Umeona eh? Hii ndio ile boycott yake ambayo juu huku ni chumba kimoja cha kulala, chini kuna chumba kingine tena cha kulala. Alafu kuna sim tank kule, reserve tank, maji ni maji baridi safi, sio maji ya chumvi, maji sio ya chumvi. Maji ni safi, unaweza ukafungua na ukanywa vile vile. Kwa kuna kingazi anayelala juu anapanda. Kwa hiyo unaweza kusema labda una house boy, una house girl, whatever, mashamba boy wanakuwa wanalala hapo. Umeona bana? This outside look ya nyumba yenyewe. Nyumba yenyewe kubwa sana ndio hii. Umeona? Hii ndio ilibeba image ya tangazo zima. Kwanza nawaonyesha nilipotoka. Nimetoka kule. This is compound ya nje and this is nyumba yenyewe sasa. Umeona eh? You see? This is the house. How beautiful ilivyo. So mnaona nyumba ni nzuri, nyumba ya kisasa. Hapa kuna sehemu ya kupoa. Umeona eh? Upoaji fulani hivi, unapoa nini nini, kula upepo kama hapa na upepo mwingi sana unagonga. Nyumba yetu ndio hii hapa. Hapa ndo kibarazani kwa kuingilia. Nitaanzia hapa then nitawaonyesha na nyuma kule kuna muonekano gani, but nitaka muone tu how beautiful it is. Unaona bana eh? This. Bana, nyumba yetu ndo hii hapa, naonesheni vizuri.
Watu mliopo nje ya nchi, mimi nikiposti kitu changu na wapostia, mnakuwa mmeshaona kila kitu, au mnaowatuma wasiwadanganye, oh sijui ni nini. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Nyumba mmeshaiona toka mkiwa huko huko. Hawa wanakuja kwa kuwawakilisha tu. Sasa wanapokujaga huko wanakuja kuwa wasemaji wakuu, wanaharibu biashara, sijui nini nini. Nyumba niliyoiposti ndio hiyo, ninachokiposti ndio hicho hicho. Naingia ndani jamani. Kwa hiyo nje natoka, let's get inside. Kwa hapa nikija immediate, this is sitting room. Umeona eh? Nitaonesha sitting room, dining na kitchen tu kwa sababu nyumba bado ina mwenye nyumba bado anakaa hapa hapa. Kwa hiyo sio vyema sana kuwaonesha vyumbani ili kidogo kulinda privacy ya mteja. Umeona eh? Hii ndio sitting room yake, gypsum safi. Kijumba fulani hivi cha kupoa, yani kimepoa. Umeona eh? Alafu ukigeuka hapa, this is dining room. Hii ndio dining yake. Wengi walisema bwana, hiyo nyumba mbona mwenyewe muingii ndani? Ah, leo nimeingia ndani, nimefika mwenyewe Kitunda na waonyesha ndani sasa. Naona bana, naona kule kwa mbali, naona utopolo wakitaabika. Kija hapa, hapa kuna corridor. Master, chumba kingine, public toilet na chumba kingine cha tatu cha kulala. Vyumba ni vitatu vya kulala, kimoja ni master. This is kitchen. Hii ndio jiko lake, umeona eh? This is kitchen. Jiko lake zuri tu, umeona bana. Ukinunua hapa unakuja kufunga kabati zako, mninga zako ndo zimemiss. Then hapa kuna mlango kutokea nje jikoni nyuma, umeona bana, ambao ndo huu. Kwa hiyo ukitoka hapa kuna kibaraza cha nyuma tena, kuna geti jingine dogo la kutokea nje huko. Ukienda hivi unarudi mbele, ukija hivi nyuma ni huko ambako labda unaja kuoshaosha vyombo nini nini, si unajua namna hiyo. Kwa hiyo ukirudi hapa narudi kitchen, umeona. Then kushoto kule ni corridor ya kwenda vyumbani, public toilet. Ukija hapa ni sitting room, umeona, this is sitting room. Umeona bana, safi kabisa. Nyumba moja imepoa safi, yani simple, alafu yes, bei yake yenyewe tu ni ya kutupa. Unajua kuna nyumba nyingine zinauzwa na nyingine zinatupwa. Hii haiuzwi. Kwa bei yake hiyo ni kama inatupwa tu. Ukisema unauza napo unakosea. Unapata nyumba, unapata balcony, unapata sijui nini mabanda, sijui frame, eneo kubwa kama hili. Unajiachia space kubwa kabisa, unaweza ukaja ukaweka hata swimming pool wherever. Alafu bei yake ndio hiyo hapo juu. Bei ya iPhone X tu bwana, unapata nyumba. Au unasemaje bwana? Basi sawa, let me sign out. Nyumba iko Kitunda Magole. Vyumba vitatu vya kulala ndio details zake. Chumba kimoja ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko. Nje ina boycott ya vyumba viwili na choo chake. Banda la kuku yale pale, frame tatu hizi hapa na choo chake. Unaona bana, mzigo wenyewe ndio huu hapa. Nadhani kufikia hapo nimeeleweka. Wale mliosema jamani, nyumba sijaingia ndani, nimefika leo Kitunda mwenyewe, DalaliMwanamke, nimeweza kuwaonesha nyumba ilivyo in general. Okay, msisahau vile vile kuifollow account yangu nyingine ya DalaliMwanamke Projects. Kuna mradi wa Fukayosi huko na upika unaendelea. Kwa hiyo kwa update zaidi una turn on notification ya account hiyo ili ninavyoanza maajabu yangu uweze kupata updates kwa urahisi pia. Vile vile kwenye bio yangu hapo kuna link nimekuwekea ya YouTube, utabonyeza hapo ka subscribe YouTube channel yangu vile vile ili kusaidia ninapokuwa natuma madini mazuri kama haya, watu wangu wa YouTube huko nao muweze kupata notification kwa haraka, vitu vizuri kama hivi visiwapite. Utapata wapi nyumba kwa bei hiyo bana, yenye compound kubwa, nyumba ya kisasa, gari inafika ya aina yoyote. Siongee sana bana, uwezo unajieleza, mali mmeziona, nikawachosha. Happy New Year man.